Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Nashukuru Mungu kwamba tunaendelea vizuri. Kazi ya Mungu iendelee mbele. Tuendelee kusimama na kazi ya Mungu kwa sala, kwa fedha, tusaidie tu kazi ya Mungu isonge mbele, isikwame mahali popote. Siku kama ya leo, siku ya Jumapili, ni vizuri kujiunga na wenzako kwenye sala. Ni vizuri kujiunga na Wakristo wenzako kwenye parokia yako, kushiriki katika sala, kushiriki katika misa takatifu, ili uweze kusikiza mahubiri ya kusaidie, uweze pia kupokea Ekaristi, ili hiyo Ekaristi iendelee kukupea nguvu za kumtumikia Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Jumapili ya leo tunapata somo kutoka kitabu cha Nabii Yeremia sura ni ya 31, tutasoma mstari wa 16 hadi 17. Sasa acha kulia, futa machozi yako, kwani utapata tuzo kwa kazi yako. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema, watoto wenu watarudi kutoka nchi ya adui zenu. Yapo matumaini kwa siku zenu zijazo. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema, kwani watoto wenu watarejea nchini mwao. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Jumapili ya leo ni Jumapili ya kwanza kwa huu mwezi wa tatu ambao tumeanza. Tunaambia Mungu ni asante kwa kutufikisha katika huu mwezi wa tatu. Ni asante kwa kumaliza mwezi wa pili. Na watamkieni baraka za huu mwezi wa tatu ziandamane na nyinyi. Baraka za huu mwezi wa tatu ziandamane na familia zenu. Tatu, Utatu Mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu aandamane na nyinyi katika kila jambo ambalo mnafanya. Kwa hivyo tunaambia Mungu ni asante kwa mwezi ambao umepita, na pia tunaambia Mungu ni asante kwa huu mwezi mpya ambao tumeanza. Mwezi wa tatu, tunaomba uwe mwezi wa baraka. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kupata nguvu za kufanya kazi ya Mungu vizuri bila kukwama mahali popote. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio na Wakristo wote. Mada yetu ya leo Jumapili hii ni sasa acha kulia, futa machozi yako. Sasa acha kulia, futa machozi yako.
Tumsifu Yesu Kristo. Je, umewahi gundua umelia kwa muda mrefu? Mungu anasema acha kulia, stop crying. Acha kufanya nini? Kulia. Mungu anaposema acha kulia, anajua ametenda, ameanza kutenda, kuna jambo atakufanyia katika maisha yako. Unaacha kulia kwa sababu miracle yako imefika. Unaacha kulia kwa sababu muujiza wako umefika. Kwa sababu Mungu anaenda kuangalia maisha yako. Mungu anaenda kushughulikia kesi yako. Anasema acha kulia. Mama yangu acha kulia, dada yangu acha kulia, ndugu yangu acha kulia, wewe mtoto acha kulia. Mungu amesikia kilio chako. Mungu amesikia kilio chako. Hata mwenzako kutana naye, mwambie usilie. Unapoenda kwa mgonjwa, mwambie usilie. Unapoenda hata kwa mwenye amefiwa, mwambie usilie, kwa sababu Mungu anaenda kutenda jambo kubwa katika maisha yake. Kesi yake imefika mikononi mwake Mwenyezi Mungu na inashughulikiwa. Acha kulia. Umelia sana juu ya watoto wako, umelia sana juu ya mume wako, umelia sana juu ya mke wako, umelia sana juu ya mahali ambapo unafanya kazi vile unadhulumiwa. Umelia sana juu ya majirani zako ambao wanakutesa na kukufanyia vitu ambavyo sio. Umelia sana kwa ajili ya boma ambalo umeoleka hapa ndani. Umelia sana juu ya miradi ambayo umeanzisha na imekwama, juu ya watoto ambao umepeleka shule na wako tu, wako tu. Kwa hivyo naweza nikasema hakuna mwenye ajalia, tumelia wote.
Jinsi watu wanakunyanyasa, tumelia wote. Jinsi ulisaidia watu na wamekugeuka, tumelia wote. Ila Mungu anasema acha kulia. Mtu anapokuambia acha kulia, pia inamaanisha ameweza kusikia kilio chako. Akwambia acha kulia. Hata pengine amekuuliza unalilia nini, ama amejua mbona unalia. Acha kulia. Mungu mwenyewe anajua atafanya namna gani. Acha kulia. Tumsifu Yesu Kristo. Acha kulia. Kuna watu wengi wamelia kwa Biblia, ila Mungu amewatetea. Stop crying. Acha kulia. Tuanze na Waisraeli. Waisraeli wakiwa utumwani waliteswa sana. Waliteswa sana. Kusoma kitabu cha Kutoka kuanzia hapa mwanzo, waliteswa sana, wakamlilia Mwenyezi Mungu, walilia sana. Kitu nawaambia stop crying. Kwa sababu gani? Mungu alisikia kilio na akaanza kushughulikia kesi yao mpaka akawatoa utumwani. Mungu alishughulika na kesi yao mpaka akawatoa wapi? Utumwani. Kwa hivyo hakuna haja ya kulia tena, kwa sababu kesi yetu ishafika mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Unapomlilia Mungu na unaposikia Mungu akisema acha kulia, ni kwamba kuna suluhisho kwa hiyo shida yako. Kuna vile Mungu atafanya, kuna vile Mungu atatenda. Kwa hivyo Waisraeli Ilibidi waache kulia. Mungu alianza kushughulikia kesi yao. Mara nyingi mtu unanyamaza tu hivi, Mungu anaposema nyamaza, na huo muujiza wako unatendeka. Unapata jambo limetendeka katika maisha yako. Unapata jambo limetendeka katika maisha yako. Acha kulia. Tunapoangalia Ana na Penina, kitabu Samueli wa kwanza, Penina alimchokoza na kumtukana Ana. Ana kila wakati alikuwa analia. Ana kila wakati alikuwa anafanya nini? Analia. Alikuwa anamtukana vile Ana ana watoto. Kwa hivyo ni kulia, ni machozi kila wakati, ni machozi kila wakati. Ana aliendelea kulia na kumlilia Mungu. Unajua kuna wakati mwingine watu wanalia tu, lakini unalia tu na ukumbuki kwamba kuna Mungu wa kukupigania katika hii issue. Kwa hivyo umjulishe. Nalia tu bure. Kuna cha kulia bure, mjulishe Mwenyezi Mungu kwamba Mungu, napitia haya. Kwa hivyo Ana alikuwa analia akimlilia Mungu mpaka wakati ile alifikiria kwamba amelewa machozi. Wakati mwingine watu wanapokutukana, usipoteze muda kujibishana na wao. Wache matusi yao iwe ni kama petroli umewekewa ya kusali zaidi. Iwe ni kama umeongezewa nguvu zaidi za kuomba na za kumlilia Mwenyezi Mungu. Watu wasikutukane na wewe pia uanze kutukanana na wao. Hapana, mko kwa viwango viwili tofauti.
Muko kwa viwango viwili tofauti. Kiwango chako sio cha kutukanana, sio cha kurudishiana kwamba anasema hii na wewe unasema hii. Hapana. Tazamie Mungu, mtazamie tu Mungu. Unapomtazamia Mungu, ndiye yeye atakuambia acha kulia, kwa sababu kesi yako naishughulikia. Ilibidi Ana aache kulia alipojipata ndio yeye ameshika mimba, aache kulia. Kuna wakati mwingine tunalia kwa sababu ya matusi ambayo tunapokea kutoka kwa watu, na tutaacha tu kulia wakati Mungu hilo tusi analigeuza linakuwa miracle. Anamtusi hauna mtoto, alafu unapata nini? Watoto. Wanakutusi hauna kazi, alafu wanasikia umepata nini? Kazi. Wanakutusi na unalia kuhusu hauna ndoa, wanashtukia umepata mchumba. Kwa hivyo tusi inageuka kuwa baraka. Naomba Mungu, mambo ambayo tumetukanwa nyingi kafanya tukaingia kwenye kulia, Mungu aigeuze iwe nini? Muujiza. Walisema hutaenda mbali, washtukie uko mbali. Watakapofungua macho hata hawatakuona, kwa sababu Mungu atakuwa amekuweka kwa kiwango kingine tofauti, kiwango cha juu na kiwango cha juu zaidi. Unafikiria wakati Penina alianza kuona Ana ako na mimba, tumbo imeanza kufura, imeanza kuwa kubwa, unafikiria aliongea tena? Alimtukana tena? Hapana. Kwa hivyo Mungu anajibu maombi yetu in style. Acha kulia. Kile ambacho wanatumia kama matusi, Mungu na akabadilishe kikawe baraka. Kile ambacho kinatumika kama matusi kwako, Mungu akabadilishe kikawe baraka. Kikawe baraka. Wacha watu wakutukane, Acha wafanye nini, lakini kile ambacho wanakutusi Mungu anaenda kugeuza, kitakuwa nini? Baraka. Amina. Ni kana kwamba wanakubarikisha na pia wanaharakisha umuujiza ufike haraka, kwa sababu Mungu hatataka ulie sana, na ndio uache kulia, itabidi atende huo muujiza mikononi mwako. Itabidi atende huo muujiza mikononi mwako. Kwa hivyo acha kulia, wacha wakutukane, acha kulia. Jefta ndugu zake walimfukuza kwenda mbio. Wanapokufukuza hivyo, huwezi kuwa unakufukuza na unacheka, hawachezi na wewe kwa sababu wanakutoa. Acha kulia. Umepitia hali kama hiyo, acha kulia. Kwa sababu gani? Jefta alirudi akawa mfalme wao, akawa mfalme wao. Kuna vitu zingine ambazo unaweza lia ufanye nini, ukifikiria unapoteza, kumbe ndio inakuwa ngazi yako ya kupanda juu. Inakuwa haya machozi yako inakuwa ndio ngazi yako ya kupanda juu. Kwa hivyo acha kulia kwa wakati huu. Mungu mwenyewe anasema, ninafanya jambo mpya na nalifanya sasa. Kama Mungu anafanya jambo mpya na analifanya sasa, mbona unalia? Kama Mungu anafanya jambo mpya na analifanya sasa, mbona unalia? Acha kulia, acha kuhuzunika, acha kushinda kulia kuhusu mume wako. Mungu atamrudisha mwenyewe.
Mungu atamrudisha mwenyewe. Acha kulia, futa machozi yako. Kumbukeni kisa cha Susana. Alikuwa analia akiendelea, akienda kwenye kuuawa. Mungu akasema acha kulia. Roho wa Mungu akamwingia kijana Danieli na kila kitu ikabadilika. Unapoambiwa acha kulia, we acha, kesi yako inaenda kubadilika. Unapoambiwa acha kulia, kesi yako inaenda kufanya nini? Kubadilika. Acha kulia, mtumainie Mungu. Acha kulia, endelea kusali. Acha kulia, weka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Susana alikuwa amenyimwa haki, amesingiziwa, amedanganyiwa na inaumiza kwamba unaenda kuuawa kwa kitu ambacho hujafanya. Ni mara ngapi watu wamedanganyiwa vitu na unashinda hapo ukilia? Wamekudanganyia sijui umeiba, wanakudanganyia sijui umechukua mke wa nani, umechukua mume wa nani, wamekudanganyia sijui ndio ulifanya nini, unapata na kuumiza, unalia. Acha kulia. Utaokolewa tu. We acha kulia, kwa sababu tayari kesi yako iko katika mikono za nani? Za Mwenyezi Mungu. Na kesi ikiwa katika mikono za Mwenyezi Mungu, lazima ataishughulikia mwenyewe. Kesi ikiwa mikononi mwa Mwenyezi Mungu, mwenyewe ataishughulikia. Mwenyewe ataishughulikia. Tuweke mambo yetu mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Acha kulia. Watu wanainuka na wivu, wanaficha barua zako za promotion, wanaongea mbaya, wanakusabotaji kazini. Acha kulia. Acha kulia, kwa maana Mungu anaenda kutenda. Acha kulia, kwa maana njia zinaenda kufunguliwa.
Acha kulia. Ujue unapolia wanafurahia kwa sababu kazi yao wanataka kuona wamekuwekea uchungu, wameumiza moyo wako. Kwa hivyo wanapokuona unalia wanafurahia. Kanalia, tumekaweza, nimekatusi, kanalia. Usilie. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua tena ishara ya kulia ni kwamba hata kama unatoa uchungu inamaanisha kwamba nimeshindwa la kufanya. Hatujashindwa, Mungu yuko. Watu ambao tunamtegemea Mungu, Mungu yuko. Usifikirie uko peke yako kwamba hii shida sitaweza, kwa hivyo tu ache niamue kulia. Hapana. Unamtegemea Mungu, ipeleke mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Unaposikiliza ile somo, ambie Mungu sitalia tena na najua unaenda kushughulikia kesi yangu. Acha kulia. Acha kulia, Mungu anaenda kushughulikia kesi yako. Panguza machozi. Unapolia unamfurahisha nani? Adui. Nimemfanya huyo mama mpaka akalia. Wamekudhulumu, wamekutanganyia mambo, hasa unapolia unawafurahisha. Acha kulia. Unasikia mtu anakuambia sijaipata amani katika ndoa yangu tangu nije, ni kulia, ni kulia. Acha kulia, Mungu anaenda kubadilisha mambo. Acha kulia. Mungu amesema sasa acha kulia. Ujue unapolia ama hata mtoto anapolia ni kumaanisha tu vitu haviko sawa. Ushaonyesha Mungu mambo hayako sawa, imetosha. Acha kulia. Acha kujiendeleza kukaa kwenye huzuni. Futa machozi yako, Kwani utapata tuzo kwa kazi yako. Kazi yako haitaenda bure. Bidii zako haziendi bure. Lazima Mungu atafanya kitu. Lazima Mungu atatenda jambo ili akuwekee mambo ili akuwekee mambo yako yaende vizuri, yaende vizuri. Usilie tena. Utapata tuzo kwa kazi yako. Kila ambacho unafanya kitakuletea baraka. Chochote ambacho unafanya kinaenda kuzalisha. Acha kulia, acha kulalamika. Utapata tuzo kwa kazi yako. Anayesema ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kesi yako imeshughulikiwa, hitaji lako limeshughulikiwa. Watu wengi wamelia. Kwa Biblia kuna wamama wengi wamelia kuhusu watoto, hawana watoto, wakapata. Wengine walikuwa wameshambuliwa na maadui, wakamlilia Mungu, mambo ikakuwa vizuri. Naomba tu Mungu atuongoze, atutetee. Na huyu Mungu anayesema acha kulia, ako na ratiba mzuri juu ya maisha yako. Amen. Ako na mpango mzuri juu ya maisha yako. Acha kulia. Acha kufurahisha maadui zako kwamba unalia. Acha kulia, songa mbele na maisha, fanya kazi yako.
Kafanye huduma zako, fanya kazi yako, pambana kama watu wengine. Acha kukaa chini unalialia sijui nini na nini. Hapana, pambana. Unapopambana unasonga. Unajua wakati mwingine tunapoteza muda mwingi kulia kuliko kufanya kazi, kuliko kusali, kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Peleke hiyo kesi mikononi mwake Mwenyezi Mungu na songa mbele. Songa mbele, songa mbele, acha kulia. Tuzo yako inakuja kwa kazi yako. Sasa wewe ukipoteza muda unalia, haufanyi kazi, sasa utapataje tuzo kwa kazi ambayo hujafanya? Kwa hivyo fanya kazi na fanya kazi kabisa, usipoteze wakati wako unalia. Wakati mwingine kulia ni distraction, inakudistract kutoka kwa the main thing. Kumbuka siku ulishinda kwa nyumba ukilia, haukufanya kazi yoyote, haukupikia watoto, haukufua nguo, haukupanguza nyumba, haukuoga, yaani mambo yako yamesimama. Kwa sababu wewe mwenyewe ndio ulikuwa unalia, ni wewe mwenyewe umesimamisha mambo yako. Anawaambia unaposimamisha mambo yako, adui anafurahia. Adui anafurahia kwamba mambo yako haiendi mbele.
Adui anafurahia kwamba mambo yako haiendi mbele, kwa sababu unaweka bidii yako nyingi kwenye kulia kuliko kufanya kazi na ili uweze kubadilisha maisha yako. Hasa Mungu utapata tuzo kwa kazi gani umefanya? Fanya kazi, pambana. Watoto wenu watarudi kutoka nchi ya adui zenu. Yaani inamaanisha watoto wetu ambao walikuwa wametekwa na kufungiwa nje, walikuwa wametekwa kwa maisha machafu, kwa madawa za kulevya. Maadui, kumbuka, ni wale ambao hawatutakii, wale ambao hawakuwa wanatutakia mema, especially juu ya watoto wetu. Mungu anasema watoto wenu watarudi kutoka nchi ya adui zenu, hawataendelea kukaa kwenye mikono za adui. Sasa tufurahi, hakuna unalilia nini? Mtoto anarudi. Hizo madawa za kulevya, mapombe, maisha imekwama, mtoto hataki kuja nyumbani, wengine watoto hawataki kuja nyumbani, wako tu nje, wamekaa huko, hawapigi simu, hawapigi simu, hawaandiki barua, wako tu, yani wanaenda kurudi, wametekwa akili. Watoto wenu watarudi kutoka nchi ya adui zenu, wale ambao walikuwa wamewateka, umewafunga kazi, umewafunga ndoa, umewafunga maisha, wanarudi. Sasa furahi, acha kulia mamangu, babangu, acha kulia. Umelilia watoto wako kwa muda mrefu, acha kulia. Kwa sababu gani? Wanarudi. Adui hatakuwa na mamlaka juu ya watoto wako. Ni jambo la kufurahi. Kama adui hana mamlaka juu ya watoto wako, mbona unalia? Mbona unalia? Adui hana mamlaka juu ya watoto wako, wanarudi. Acha kulia. Umelia sana kuhusu watoto wako. Unapoangalia maisha yao, sio kupenda kwao, ilikuwa kazi ya adui. Hasa kazi ya adui inafika kikomo. Kwa vile kazi ya adui inafika kikomo, furahi. Tushukuru Mungu kabisa. Adui zetu Watu wengi ambao hawatutakii mema wakawa wamelenga sasa watoto wetu, hawataendelea kuwatesa. Watoto wanarudi, akili za watoto wetu zinarudi, maisha yao, package ambayo Mungu alikuwa amewapangia, wanaenda kuipokea. Kwa hivyo tufurahi, kwa hivyo furahi, kwa hivyo kuwa na amani. Acha kulia. Tumsifu Yesu Kristo. Jiulize, nini hiyo ilikuwa inafanya unalia kila wakati, hauna amani? Mungu amesema sasa acha kulia. Kwa sababu gani? Ninaishughulikia hiyo kesi yako. Kumbukeni hata Yesu alipokuwa kwa njia ya msalaba, wamama walikuwa wanamulilia, acheni kunililia. Acheni kunililia. Lilieni watoto wenu. Mimi niko sawa. Acheni kulia. Yapo matumaini kwa siku zenu zijazo. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Mungu anasema yapo matumaini. Yapo matumaini kwa sababu kuna kitu anaenda kutenda. Yapo matumaini kwa sababu anabadilisha kesi yako. Yapo matumaini kwa sababu amesikia kilio yako, ameona machozi yako. Tumsifu Yesu Kristo. Usicheze na machozi. Ndio Mungu anasema acha kulia, naenda kupambana. Yapo matumaini kwa siku zenu zijazo. Siku zijazo kuna matumaini ya kuishi, ya uponyaji, ya kupata kazi, ya kupata ndoa, ya kupata watoto, ya kupata visa, ya kupata mkopo, ya kuanzisha biashara, ya kumaliza mjengo. Kuna matumaini, mambo inaenda kubadilika, haitakuwa jinsi ilivyo saizi. Haya mambo ambayo ilikuwa inakufanya unashinda ukilia kila wakati, haitaendelea kukua hivyo. Mambo inaenda kubadilika. Kwa hivyo acha kulia. Na anayesema kuna matumaini nani? Ni Mwenyezi Mungu. Mungu hadanganyi. Yapo matumaini kwa siku zenu zijazo. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema, kwani watoto wenu watarejea nchini mwao. Kuna urejesho. Kizazi chako kitaendelea. Kizazi kitaendelea. Ndio maana Watoto wenu watarejea nchini mwao, wakuje wajenge nchi yetu, wajenge boma, wakuwe na nyumba na makao katika hizo familia. Urejesho. Ujue watoto wakibarikiwa, mara nyingi kinachofanya watu tunalia ni tunapoangalia watoto wetu. Tunapoangalia watoto wetu wa maisha tunalia. Tunapoangalia watoto wetu wamepotelea kwenye mapombe, kwenye maisha machafu tunalia. Hawataki kwenda kanisani, hawataki kwenda misa, tunalia, inatuumiza. Lakini Mungu anawarejesha. Mungu anawarejesha. Mungu anawarejesha. Kwa hivyo, nyinyi ambao mnanisikiliza, usikate tamaa, usikose kuwa na matumaini kwake Mwenyezi Mungu. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu anatenda katika maisha yetu. Urejesho ni urejesho na ni urejesho. Kwa hivyo, mnaposikiliza hili somo, acha kulia, maana Mungu anashughulika na kesi yako. Acha kulia, maana unafanya adui yako asherekee kwamba amekufanya ulie. Acha kulia kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu na Mungu hawezi kukuacha. Huruma ya Mungu ni kubwa. Huruma ya Mungu ni kubwa. Huruma ya Mungu ni kubwa. Naomba ikufikie wewe. Mungu anatupanguza machozi. Mungu anatuhurumia, anashughulika na kesi yetu. Ile changamoto ambayo unapitia, Mungu anajua. Anaenda kukutetea, anaenda kupigania katika maisha. Weka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Weka matumaini yako kwake Mwenyezi Mungu. Unapomtumainia Mungu, Unapomsadiki Mungu, kuna jambo anatenda katika maisha yako. Wacha machozi yako yapanguzwe na Mwenyezi Mungu. Nasikia neno la Mungu amesema, sasa acha kulia. Yaani umelia ya kutosha kuhusu ile jambo. Umelia ya kutosha kuhusu hiyo petition ambayo ulikuwa nayo katika mikono mwako. Umelia ya kutosha. Mungu amesema acha kulia, anaenda kushughulika. Acha kulia, anaenda kutetea. Kwa hivyo tunaomba Mungu Jumapili ya leo, bali Jumapili ya kwanza kwa huu mwezi wa tatu. Mungu, vile umesema tuache kulia na tumeacha, shughulika na mahitaji yetu, shughulikia maisha yetu, tupate amani, tupate nguvu, tupate kazi, watoto wetu wapate ndoa, watu wapate watoto, watu wakuwe na maendeleo, wagonjwa wapone, watu wasinyanyaswe mahali pao pa kazi, tukae kwa amani, watu wasiendee watu chini chini, wasiwafanyie vitu vibaya. Tukae tu vizuri, tukiendelea kutumainia wewe. Kwa hivyo wewe ambao umenisikiliza, zidisha maombi, acha kulia, eka imani yako kwa Mwenyezi Mungu, omba misa takatifu, simama na sadaka yako, soma neno lake Mwenyezi Mungu, shiriki katika misa takatifu, endelea kujenga uhusiano wako na Mwenyezi Mungu, uwe uhusiano wa karibu sana. Unapoweka uhusiano wako na Mwenyezi Mungu wa karibu sana, Mungu atashughulika na mahitaji yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Nakushukuru kwamba unatenda. Nakushukuru kwamba umetupa maneno ya matumaini. Umetuambia ni wakati wa kuacha kulia. Tunaacha kulia kwa sababu unashughulikia kesi zetu. Tunaacha kulia kwa sababu unabadilisha historia zetu. Tunaacha kulia kwa sababu zile petitions ambazo tulikuwa tunaweka mbele yako unaenda kuzijibu. Tunaacha kulia kwa sababu watoto wetu wanarejea nyumbani. Tunaacha kulia kwa sababu wanaacha maneno ya ulevi, wizi, mambo mabaya, wanaingia katika maisha matakatifu, wafunge ndoa, maisha ya kanisa, na mambo makubwa ya Mungu inaendelea kutendeka katika maisha yao. Tunaacha kulia kwa sababu unaenda kutuponya miili zetu. Maumivu, vitu za giza ambazo zilikuwa zinatutesa zinaenda kutuachilia. Tenda Roho Mtakatifu. Tenda damu takatifu Yesu Kristo. Mungu, tumeshikilia katika neno lako kwamba ni wakati wa kuacha kulia. Shughulikia kesi zetu. Shughulikia kesi zetu zote. Mungu atende na atende kabisa. Natangaza surprise miracles ziweze kutendeka katika mikono mwenu. Natangaza mkapate tuzo katika kazi ya mikono yenu. Kazi za mikono yenu ziwabariki. Kazi za mikono yenu ziwafungulie njia. Kazi za mikono yenu zikuwe kubwa. Msikose chakula, msikose maendeleo, miradi zenyu zikamilike. Mungu na akutane na mahitaji ya kila mmoja wenu. Kila ambacho ulikuwa unalilia kila wakati kinafanywa unatoa machozi, naomba Mungu akaishughulikie. Kwa sababu ndiye mwenyewe amesema acha kulia, sasa acha kulia. Nasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu, ni asante kwa Kristo, ni asante kwa Roho Mtakatifu, ni asante kwa Mama Bikira Maria. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Asanteni sana. Mungu azidi kuwabariki, hasa katika mwezi wa tatu, uwe mwezi wa baraka, tupate nguvu za kuendelea kumtumikia Mungu na Mungu akajibu maombi yetu. Na vile amesema ni wakati wa kuacha kulia, tusilie, kwa sababu Mungu anaenda kutenda na atatenda kwa kiwango kikubwa sana. Na watakieni Jumapili njema. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.